Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ana activity yetu mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mr. Champagne, huyu mwanaume ambaye inasemekana ni mpenzi wa Kajala Masanja au ni mwamba fulani ambaye anampenda sana Kajala Masanja. Anaweza sio mpenzi wake, lakini anampenda kweli kweli, kwa sababu mwamba huwa anaweka wazi na kusema kwamba mimi kweli kweli Kajala nampenda jinsi alivyo na vitu vingine kama vile. Sasa baada ya kuona HARMONIZE anamtukana, anamdhalilisha, anamfedhesha Kajala Masanja, yeye amekuja kumchana naye pia Kajala Masanja kumwambia kwamba we mwenyewe ndo uliamua, inabidi ukubali kila kitu ambacho unakipata kutoka kwa Konde Boy, kwa sababu ulienda kudeti na mtu ambaye unajua kabisa huyu anavuta bangi. Unaenda kudeti na mtu ambaye unajua kabisa akili yake haiko sawa. Unaenda kudeti na mwanaume ambaye kila siku anamtukana Diamond, wakati ndo mtu ambaye aliweza kumshika mkono akamtoa alipokuwa akawa mtu mkubwa, lakini mwisho wa siku anaanza tena kuwa anamtukana. Sawa, tunajua riski ya mtu bana inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kupitia nani? Kupitia mtu fulani. Yule mtu ambaye amekushika mkono ndo anakuwa ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni wa kumheshimu kwa sababu ya kushika mkono kusaidia. Akatolea mfano akasema kwamba ushawahi kuona wapi Koffi Olomide akiwa anajibiwa vibaya na Fally Ipupa. Fally Ipupa amesaidiwa na Koffi Olomide, lakini Koffi Olomide mara nyingi huwa anamchokoza na Fally Ipupa, lakini Fally Ipupa hajawahi kujibu chochote kwa sababu anajua mimi nilikuwa kijana wako, siwezi kukujibu vibaya. Kwa hiyo anamwambia kwamba mtu kama huyu ambaye anavuta bangi lakini pia hana elimu, ni kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu aliyesoma na mtu ambaye hajasoma. HARMONIZE hana elimu yoyote jamani, si maneno yangu haya, ni maneno ya Mr. Champagne. Na nitakuwekea video by the way uweze kuona kitu ambacho akizungumza. Anasema kwamba kuna tofauti kubwa sana mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma. Mtu ambaye hajasoma kidogo hata ile kujiongeza kwamba hapa napo hichi ninachokiongea ni kibaya, hiki ninachokifanya ni kibaya. Kwa hiyo anasema kwamba jamani, ukae kwa kutulia, ukae kwa kutulia kabisa, maana uliyataka mwenyewe. Sasa hem tumsikize kwanza Mr. Champagne, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Kajala mama, vumilia, uliyataka mwenyewe, basi yavumilie. Ulipendana naye na unaya bado mdogo, na mtu akikuwa mdogo akili yake ndogo. Ulipendana naye na unaya kama anafutaga bangi, unayua mfuta bangi kisha anakuaga. Ulipendana naye na unaya kama hakuenda shule. Mtu mwenye alisoma na mwenye akusoma, sawa, ni watu wawili tofauti. Anatukanaga Diamond na Diamond njo alimsaidia, alijulikana kidunia ya muziki juu ya Diamond. Atukatali maisha ya binadamu kwa mikono ya Mungu, lakini Mungu juu akupatia na pitia kwa mwingine. Yeye juu apate alipitia, Mungu alipitia kwa Diamond. Sawa? Ushasikia Fally anatukana Koffi hata siku moja? Na Koffi anachokoza Fally sana, lakini Fally amtukanagi. Wewe ushasikia mtu anakuambia seme natani lewe juu nikutukane? Unaona mtu yuko sawa? Basi vumilie.
Kama tunataka kuangalia Mwamba analaumu kweli kweli, anasema kwamba vitu vingine ni kama vile ulivitaka mwenyewe, kwa hiyo lazima uvumilie. Mwamba anachokifanya, anachokutukana, kama ni kukufedhesha, basi inabidi uzoee tu, kwa sababu haya mambo ni kama vile uliyataka mwenyewe. Tende. Mambo ni mengi kweli kweli. Huyo ni Konde Boy anawavuruga mpaka mabwana zake na Kajala Masanja. Baada ya kusema hivyo hapo haja kusema kwamba jamani, huyu jamaa ameongea ukweli au mnasemaje nyie walimwengu? Mnasemaje jamani walimwengu? Mwamba kaongea ukweli au kapuyanga? Unasema huyo mvuta bangi ndio kamrudisha kwa trendi na kampa renji na kuwasaidia wazazi wake kupitia huyo huyo mvuta bangi. Wameweza kuanzisha reality show kwa sababu yake huyo mvuta bangi. Bila huyo mvuta bangi wala hiyo show isingekuwepo. Sawa, Mwamba kaongea, lakini lazima heshima iwepo pia kwa Konde Boy kwamba katengeneza ajira kwa hao watu, mama na mtoto wote wamesaidiwa na huyo huyo mvuta bangi. Wasema ukweli lazima usemwe. Wasema kwa hiyo HARMONIZE kaona akili za kitoto, haya tusubiri alewe tena tuweze kuona nini kinaendelea. Na huyu mwanaume lazima Konde Boy atakuja kumjibu, na akijibiwa asije kupaniki. Sisi tuko Tanzania na Mtanzania mwenzetu, na baki na Konde Boy tu mimi muda wote.
Wasi kwamba simuelewagi kabisa, naomba tafasiri. Wasi kwamba ni vizuri kaka, wasema kiukweli du, umenena kaka, umemaliza, karibu kipenzi kabisa. Yani Konde Boy hana elimu yoyote, anachokiongea hakina maana yoyote, ni kumdhalilisha tu mwanamke wa watu maskini. Yani kiukweli hii vita natamani Kajala angekaa mbali kabisa, wala asiongee chochote, wala asitoe tamko lolote. Hata vita iendelee, hata nataielewa taratibu tu. Sikupingi bro, umeongea ukweli kabisa. Kama mtu anadiriki kumtukana Diamond ambaye ndo alimtoa kwenye zero na akamweka pahala, lakini mwisho wa siku Diamond anaonekanaga ni mtu ambaye hana maana yoyote, hana mchango wowote kwenye maisha yake, basi huyo mtu ni kukaa na kumwangalia mara mbili mbili, hana shukrani hata kidogo. Lazima tukubali na ukweli lazima tuongee. Wasema huyu katokea wapi jamani, huyu Mlundi? Wasema nyamanza wewe, funga sinia lako. Wasema Mwijaku alisoma na akili hana hata moja. Wasema kwamba Hamo hajielewi kiukweli. Wasema kwamba Diamond amemsaidia nani? Labda wewe ndo kakusaidia. Acha watu tuko biza huku Tanzania. Wewe ya Tanzania na kuhusu nini? Unakuja kuingilia vitu ambavyo hata havikuhusu. Kaa kwa kutulia wewe mpuzi. Kwani huyo anasemaje jamani? Mimi sijaelewa alichokiandika na anachokizungumza. Wasema tupumzishe na bange zetu, msifananishe weed na vitu vya ajabu jamani. Wasema kwamba ndo tunapenda TZ kuwa hivi na wasanii wetu. Wewe naye funga domo lako, jitu zima hovyo, ka comment Kongo kwenye peji zenu. Unashinda kufuatilia maisha, unashinda unafuatilia maisha ya Tanzania. Yanakuhusu nini? Haya ni ya kwetu tu. Huyu naye kama mpuzi tu, ongea kwa herufi kubwa wewe, sio venye najua hata mara moya tupo kule. Wasema naye atuache kaka yetu bana, anatufanya sisi tumtukane bure, hemu atupumzishe. Wasema ngoja muonyeshwe, urudi kulia lia hapa na pua yako kama filimbi ya wachawi. Wasema huyu naye analewaga mpaka anasinzia ba, naye yuko anashauri nini? Kwa mfano amwache Konde Boy bana, aache Konde Boy azungumze yote mpaka amalize. Wasema naye akae kimya, hana kazi, kazi ni kushobokea tu maisha ya Watanzania, wakati kwenu huko Kongo mna mambo mengi ya kuzungumza. HARMONIZE mnasema mtoto ana utoto gani? Huyo Kajala akasoma nini kwanza? Kwa mfano wasema sema mwanangu una kichwa kibaya kama lile lungu la pembe sijui senga. Sema hapa naweka miguu kwenye beseni la maji silali ng'o mpaka nijue wapi kimeishia. Wengine machawa kwa wanaume bati unatafuta kutrend eh? This is Konde Boy, nenda kale kwanza kisamvu kishaiva. Konde Boy atawatoa roho nyie. Hao wanaume waliosoma wamepata baskeli. Konde Boy hajasoma lakini ana maisha mazuri, ana kila kitu. Okay, kwa kutulia. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Maoni gani? Uweke mtaka kupitia pendo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you wasusimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.